We baridi ni aje wase, hope mko poa. So leo nitakuwapeleka place wadosi huishi, hii mtaa yetu. Nataka niwatembeze mcheki vile kunakaa. In Deutschland niliwaambia it's either you are rich or you are poor. Hakunanga in between. Either ukuwe mdosi ama ukuwe maskini. Yeah. So nataka kuonyesha place wadosi huishi nikienda mjengo. So no, natembea tu mosmos, kuna drizzle kiasi na kuna njeve. So madam, if you are coming to Germany, make sure umeolewa na mtu mdosi. Mtu mdosi mwenye hutalipa rent na ako na gari electronic. Hao ndio wadosi huko. Sisi wengine tunakazana pale petrol station kufuel gari. Hao wengine waenda kwa stima kucharge gari. So make sure mmetafuta watu wa maana, msiolewe tu na watu hivi hivi hivi, wadosi. So hii ni area ya wadosi, unacheki, hakuna ma apartments huku, tu ni nyumba za watu na gate zao. And then hizi ni maofisi, hii building yote ni maofisi. Ukitaka kuongezewa visa unakuja hapa juu, ukitaka sijui gari, shamba unakuja hapa juu. Then ni paka yangu. So unacheki sasa, huku ni kwa wadosi, kuna solar panel, watu hawatumii stima, alafu magari zao ni electronic, wako mpaka na charging area kando ya nyumba. Unacheki hii nyumba ya msee yote hii, masolar panel, yaani msee manze ana enjoy tu. Hii ni gate yake, ushai na mtu yoyote. Cheki kaa huyu ana stay tu solo hapo. Cheki hii ni nyumba yake na hii ni forest. So ni mtu ana enjoy tu, ana enjoy life. Kuna bado neighbor mwingine hapa na keja yake, mwingine hapa na keja yake. Hii ndio the only apartment hii area na ni big. Unacheki kuna mpaka Wakenya wana stay hapa. So ukikuja hivi unapata barabara imeenda straight hivi, inatoka nyumba za wadosi. Unacheki hakuna apartments. So unakuja hivi, hii area yote ni wasee wako na do hii Germany. So system ina favor hawa watu, ni mtu na nyumba yake na garage na ndai yake hizi, mwingine na nyumba yake na parking na garage yake pia. Unacheki watu wamejipanga na life. Juu mtaka kuona nyumba ni do mob sana, lazima ukuwe karibu na half a million euros ndio upate nyumba kaa hii. Nchi kaa huyu, hii keja yote ni yake na familia yake, alafu na ndaa yake nje. Electronic car. Unajuanga ni electronic juu lazima ishe na E. Gari zote zenye huisha na E huku Deutschland inamaanisha ni electronic, haitumii ya fuel. Cheki kaa huyu ako na ndae bado ni nyumba, anaweza ibeba aende nayo place anataka, alafu hii ni keja yake kwa hadi na garage. Cheki kaa hawa, hii ni family mzima kama shosho, guka, watoto wake na wajukuu. Cheki kaa hawa. Na bado nyumba zinajengwa. Tunacheki hii crane hapa ama uitwangaje hii ya mjengo. Wase bado wako na do, wanajenga tu nyumba.
Cheki kaa wewe unacheki, hii ni keja yake, kuna garage na ndai zake huko nje. Ni place quiet sana. Hata mimi nikitembea hivi naogopa. Juu wananiangalia na macho mbaya, anashangaa huyu msee kwani hana gari ama ana nini? Keja bado zinajengwa tu. Unacheki. Hii ni keja ya msee inajengwa. Alafu wadosi kwa wamejipanga, nyumba zao ni hizi huku. Alafu kuna shule ya watoi wao hapo kindergarten, kuna mpaka primo, seko, mpaka college. So wana staying tu place moja wakiwa wadogo mpaka wana grow, wanazeeka, wako tu place moja. Cheki buda, mtu na garage yake na keja yake bigi. Tena mwingine unakaa hivi, cheki mandai ma Audi, ma Audi buda, cheki huyu na keja yake. Tena nataka niwaonyeshe. So nilikuwa na washow Germany, either ukuwe rich ama poor. Ukiwa poor unasaidiwa na gava. Ukiwa rich una save do mob. Ukiwa hapo katikati unaumia, lazima ulipe tax, ulipe keja. Yaani huku ni kama you pay for everything, hata hewa unapumua unalipa. Cheki hiyo ni high school. Huku mpaka hewa unapumua unalipia ukiwa middle class, but ukiwa mdosi wanakufavor. Hizi baro zote ni za wadosi. Cheki wadosi manze, usikia raha. Cheki hewa safi. This one don't struggle with life. Juu life yenyewe ishawa favor. Cheki hizi baro zote ni za kwenda kwa mao za wadosi huko. Cheki kaa huyu. Sijui kama hii ni aerial ama ni ya TV ama ni nini. Unacheki kitu nilikuwa nakushow. Hii gari iko na E mwisho. Unacheki hiyo E. Hiyo E inamaanisha electronic. Tena huyu mwingine iko na E mwisho. Hiyo E inamaanisha electronic bado. Cheki kaa huyu pia. Hiyo E ya mwisho kwa number plate inamaanisha electronic. Mjuange hivyo mkuja Deutschland. Gari yenye si kama haitumii steam ama charge hainanga hiyo E. Unacheki kama hii haina E, hii haina E hapo mwisho, hazina E. Kama side ingine ni wasee kaa sisi. Hizi ni apartments. Unacheki hizi ni apartments na bado ni expensive, ina depend na number of rooms. One bedroom ni kama €600, two bedroom hapo 900, 800, three bedroom sasa hapo unachezea karibu 1200. Na one bedroom huku inamaanisha ni huku one bedroom ni kama nini, bed sitter ni one bedroom. Sasa one bedroom ya Kenya huku ni kama two bedroom ya huku. Two bedroom ya Kenya ni kama three bedroom ya huku, because hao wajuangi sitting room ni ati si room, wanajuanga sitting room ni one room, your bedroom ni two rooms, ya mtoi ni three rooms, ya mgeni ni four rooms. So inakuanga hivyo.
But in Kenya inakuanga sitting room hatuhesabu. So kama uko na bedroom yako, hiyo ni one bedroom. Ukiwa na ya mtoi, hiyo ni two bedroom. But huku ni three bedroom. Juu wanahesabu hiyo sitting room, bedroom na bedroom ingine. Kitu kaa hiyo. Sio kama mnanielewa. Yeah. Sasa hii ndio mtaa yetu, na wakati imetulia. Nanga story mob. Sasa huku ni wasee middle class. Ukicheki building kaa hii, wanaishi wasee watatu. Unaangalia post office kuna 1, 2, 3. Hiyo. Hiyo hapo. Ukiona moja, hiyo ni nyumba ya mtu mmoja kaa hii. Ni box moja peke yake. So inamaanisha hii keja ni ya mtu mmoja. Hii ndio mtaa yetu sasa. Wakenya tuko wengi huku. Tumedominate sana. Ukifika hapa lazima ustop kwanza, cheki ndai inakaa mkavi. Cheki. Kuna ndai. Sasa hii ndio mtaa yangu. That's it for today. I hope mmesubscribe, mmepatia video a like, and I'll see you on the next video. Thanks for the support.